Lakini naomba nianze kwa misemo miwili ya Kiafrika. Mmoja unasema usiposimama huwezi kuhesabiwa, na wa pili kwamba kijana aliyenawa mikono anaweza kabisa kula na wazee wake. Hii misemo miwili imenivutia niseme kwa sababu sasa hivi wameanza kujitokeza vijana ambao kwa nguvu zao wanasimama na unalazimika tu kuhesabu. Utaki usitaki. Kuna chakula juu ya meza, unawaangalia wameshanawa mikono, wanakuangalia wewe usoni, inabidi wale na wazee. Kwa hiyo mmoja wa vijana ni hawa vijana Wasafi. Nasibu na wenzako wamefanya kazi kubwa sana, na kwa kweli sisi upande wa serikali tunajivunia sana maendeleo ya tasnia kwanza ya muziki, mmechangia sana, lakini baadaye mkathubutu hata kuanzisha chombo cha habari. Mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi, nikasema Mungu wangu, hawa watoto hawajaparamia huu mlima, lakini mmeweza kufika mpaka leo na mnaanzisha vipindi maalum vya kuweza kutupeleka hatua nyingine katika michezo. Kwa kweli nawapa kongole, nawapongeza sana tena sana.
Ukisikia kumbuka maisha yao.
Kwa mtaro ulipokuwa umesimama hapa, nilitamani nikueleze kwamba kuna kitu sisi kwenye serikali tunakitambua kuhusu nyinyi. Tulikuwa sisi wenyeji hapa wa tamasha kubwa la sanaa na utamaduni la Afrika Mashariki, ambapo nchi tano za Afrika Mashariki zilikuwa hapa: Tanzania, Rwanda, Burundi, Kenya na Uganda. Walikuja hapa wana sanaa, wana wa Afrika Mashariki waliokuwa wanaonyesha vitu mbalimbali karibu 3,000. Tuliokwenda kuangalia tu pale kila siku tulikuwa tunatunza hesabu, tulifikisha 100,000, tukavunja rekodi ya Afrika Mashariki. Lakini wakati wa ufunguzi kwa mjadala tumuite nani, ikawa orodha ndefu sana wanamuziki, vijana wetu wana sanaa. Nikaona mbona mtoto wangu mwanangu Diamond anamhitaji. Nikasema mbona Diamond sasa, wale bwana wale wagumu sana, unajua isije ndio propaganda hizi mnawekeana. Mimi nikasema hapana, niachieni mimi. Andrew, hebu mtafute Nasibu, mwambie mzee wako anasema hapa uje kwenye ufunguzi wa Jama Fest. Nikapata jibu tena kutoka kwa Mtare na wenzake akasema tuko kwenye ziara na kesho Simba na Nguruma Iringa. Nikasema ndio siku nasikia Simba, nikasema jamani, kumbe Simba Diamond. Haya, Simba na Nguruma Iringa bwana. Halafu can you believe kesho yake tunamhitaji Rais Samia. Ulikuwa mtihani mgumu sana. Huwezi kumkatisha asiendelee Iringa. Iringa wangetu na wale jamaa si wanaweka kitoweo kila kitu, wanaweza kuongeza kitoweo. Watatuchuna ngozi hao. Haiwezekani, muache Nasibu afanye na wenzake waendelee. Tutafanyaje? Tutume ndege. Alishakubali tena bila malipo. Unajua nataka kuonyesha uzalendo uliopo katika taifa. Hakuniuliza mzee utanilipa kiasi gani. Ikawa uongo, alisema atadai. Akasema tu mzee nitafikaje? Niwaachaje watu wako wa Iringa? Akasema mwanangu, umeniacha kwenye hali ngumu. Ni sawa ule mtihani darasa la saba umekuta hesabu ngumu, uelewi, sijui uandike uache. Sasa huwezi ukawacha Iringa na kesho yake makamu wa rais anatinga uwanja wa Taifa. Tutume ndege ili watoke Iringa waende Mbeya wapande ndege. Nimefurahi sana vijana.
Mshereheshaji hapa anasema huwa wanapanga hoja nzito kweli kumshughulikia Nasibu, lakini ikifika anawasikiliza, anageuza zile hoja, wote wanaanza kuangaliana wenyewe. Nasibu akamwambia hapana, nashukuru Mheshimiwa Waziri ametumia tiketi za ndege kupanda Mbeya. Kutoka hapa Iringa kwenda Mbeya kwa gari ni saa 4. Kutoka Iringa kwenda Dar es Salaam wewe tutahitaji zaidi ya saa 4, itakuwa saa kama 6. Lakini 4 sitakuwa tumesogea, tuko mbele ya Morogoro. Kwa nini? Alafu Mbeya pale ukae usubiri ndege pengine saa 2. Ufike uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam kasubiri nusu saa ndio kuja. Inaweza kufika saa 8, 9. Kutoka hapa kwa gari tutumia saa 6. Wakaamua kutoka usiku usiku na gari, timu nzima. Na Mungu namshukuru sana. Vijana wamefika salama. Tukalazimika kumtumia, pengine ndio atakuwa msanii wa kwanza kumpelekea kimulimuli cha kumpigia. Maana ilibidi lazima awahi. Kwa hiyo lazima tumsafishie njia. Na sio mbaya. Ukiwa star, wewe mtoto umelewa mikono, utakula na wazee. Akawa ninachotaka kusema, amefika, wakanitaarifu Mheshimiwa Waziri, kijana wako ameshafika na timu nzima.